Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, bila shaka utakuwa umeshuhudia fumanizi la mama ambaye amemfumania dada wa kazi akiwa na mume wake. Naona sasa baada ya fumanizi hii nataka nijaribu kuzungumza naye tujue ni je, hatima yake ni nini? Anakwenda kumwacha mume wake baada ya kumfumania? Je, anakwenda kumfukuza dada wa kazi? Lakini je, hatima yake hapa itakuwa ni nini haswa? Dada, pole sana.
Asante.
Pole tena.
Mm.
Umemshuhudia mmeo akiwa na mwanamke mwingine kwenye chumba hiki, pengine nini kitakachoendelea?
Mm. Kwanza sijaamini, sikujua kweli. Mi naona kwamba familia ndio itatoa uamuzi. Mimi hapa
Pole pole. Mtazamaji wa Mbengo TV, dada yetu anashindwa kuzungumza. Hii ni baada ya kutoka kumfumania mme wake. Tumeomba tuzungumze naye na bado anaonekana akiwa na machungu sana. Pengine ulitarajia mumeo anaweza akakusaliti na dada wa kazi?
sikuwahi kufikiria kiukweli, kwa jinsi nilivyokuwa na mheshimu mume wangu, kwa jinsi nilivyokuwa nampenda mjakazi wangu. Yaani sikumfanya kama dada wa ndani, sikumfanya kama mfanyakazi wa ndani. Nilimchukulia tu ni mmoja ya familia yangu, kama mdogo wangu. Hata mtaani pale walikuwa hawajui kama huyo ni mfanyakazi wa ndani. Walijua tu kwamba ni ndugu yangu, mdogo wangu.
Pengine dada wa kazi umeishi naye kwa muda gani hadi sasa?
Tuna miaka naye 6 au 7. Ni muda mrefu. Mimi siamini kama kanisaliti. Kwanza sijui ni yeye kweli. Hata sura yake ni yeye, hata mume wangu ni yeye. Lakini
Pole pole pole. Pengine ulitarajia kwamba huyo dada wa kazi angeweza kufanya jambo kama hili, lakini pia je, kwa nini ulikaa muda mrefu sana na huyo dada wa kazi? Miaka 7, miaka 6 ni mingi. Kwa nini ulikaa naye muda mrefu sana?
kwa kuwa alikuwa ananitii, alikuwa ananiheshimu pia. Yaani mimi sijui tu kilichomshawishi. Hata sielewi kwa kweli.
Pole. Kwa hiyo mnakwenda kuachana.
Nilikuwa natamani kudai hata talaka, lakini sijajua familia yangu itasema nini. Sijui. Kwa sababu tumeishi muda mrefu. Kanioa muda mrefu sana.
Sasa kwa nini uliamua kuja kumfumania? Kwa nini usingeamua kuacha yapite? Kwa nini umeamua kujiumiza namna hii?
Vile nilikuwa nataka kupata uhakika. Hivi kweli miaka 20 ndani ya ndoa mume anaweza akakusaliti? Nilikuja kupata uhakika tu, lakini ameniumiza.
Pole. Dada wa kazi ulimtoa wapi? Na pengine alikuwa na umri gani kipindi ambacho umeanza kufanya naye kazi?
Nimemtoa Tabora. Kilikuwa kina miaka kama 16 au 15 hivi. Ni muda mrefu, alikuja mshamba mshamba.
Pole. Na kwa nini kwenye fumanizi kumfumania mmeo umeamua kuja na watu wengi? Kwa nini? Lengo ni kumdhalilisha mmeo au lengo ni nini?
Mimi niliamua kumchukua wifi yangu.
Na yule mama tu mtu mzima ni kama mama yangu, tumeishi naye muda mrefu. Tulivyokuwa tunakaa hapo ni ndo jirani yangu, ndo aliyetupokea. Nikamwambia mama, twende ukanisaidie huko tunakoenda. Mimi nilikuwa najua leo nakuja kuumia. Au wengine walikuja tu, jamani, mimi sikuwaita. Ila nimeumia kwenye moyo.
Pengine hii ni mara ya ngapi kumfumania mumeo hata kwa SMS au kuhisi kuwa pengine mumeo anachepuka?
Kwenye meseji nakuwaga naonaga tu meseji hivyo, lakini nakuwa nasema sijaona. Hata kama muda mwingine meseji nasema yani anamsifia labda mwanamke alikuwa naye, najua tu kwamba leo alikuwa na mwanamke mwingine, lakini nilikuwa najikaza tu vile, najitahidi, najikaza ili nisiweze kuvunja ndoa kwa sababu tuna watoto. Naamua kuacha tu kama yapite.
Kwani maisha ya kawaida ya wewe na mmeo pengine mmekuwa mkiishi vipi? Na unahisi nini sababu ya yeye kuamua kuchepuka, na kibaya zaidi ameamua kuchepuka na dada wa kazi?
Juu ya maisha yangu na yeye, ni familia yenye furaha kiukweli. Sio kwamba aniheshimu, ananiheshimu, ananipenda, lakini vile anachepuka na wanawake wengine.
Huwa anakunyanyasa? Pole.
Nitazungumza hata siku ingine. Leo siku yangu sio nzuri.
Sawa, pole. Kwa hiyo nyumbani utarudi leo au auendi nyumbani, au nani ataondoka nyumbani? Utarudi nyumbani?
Nitaenda kwa wifi yangu. Sihitaji kumuona kwa siku ya leo. Sihitaji kumuona. Naweza nikafanya kitu chochote kibaya, nikashtakiwa labda na serikali, mimi sijui nitafanya nini tu. Nitamwambia wifi yangu nikalale kwake, nikakae hata siku 3.
Pole. Mtazamaji wa Mbengo TV, bila shaka utakuwa umeshuhudia namna ambavyo anaongea dada huyu. Sitaki kumchosha kwa sababu anaonekana na uchungu mkubwa. Kwa hiyo mimi naishia hapa, ila nitajitahidi nimpate huyo dada wa kazi nizungumze naye, lakini pia nitajitahidi nizungumze na huyo mzee mwenyewe ambaye ameamua kumsaliti mke wake na kwenda kulala na dada wa kazi. Tukutane wakati mwingine.